Wahenga walisema mfungwa si mfu bali aliyesimamishwa kwa muda, na tena wakaonya elimu ni taa, asiye nayo yuko gizani. Lakini je, taa ya elimu inaweza kuwaka ndani ya kuta nne za chuma, katikati ya kelele za mageti na ukimya wa hukumu? Mwaka 2023 historia iliandikwa ndani ya kuta za gereza la McDougall Walker Correction Institution, Connecticut, gereza lenye usalama wa hali ya juu ambapo mnyororo wa makosa huanza, lakini safari ya matumaini sasa imechongwa. Wafungwa saba waliokuwa wamekatwa uhuru wao, lakini hawakukatwa ndoto zao, kupitia mpango wa kipekee wa Yale Prison Education Initiative kwa ushirikiano wa Chuo Kikuu cha New Haven walihitimu. Ndiyo walipata shahada ya kwanza ya elimu ya juu wakiwa gerezani. Kufuli, ukaguzi wa kila siku na miito ya kurudi kwenye seli, lakini ndani ya hayo yote waliona dirisha dogo, dirisha lililokuwa likitoa mwangaza wa matumaini. Elimu haikuona rekodi zao, haikuwa makosa yao, iliona binadamu, iliona uwezo wa kujifunza, kubadilika na kuandika upya hatima yao. Mnamo Juni 9, 2023 walivaa mavazi ya mahafali, walikabidhiwa vyeti vyao mbele ya walimu, walinzi, familia na historia. Waliokuwa wamefungwa sasa wakawa huru kwa njia mpya. Tunaishi katika jamii inayopima mtu kwa makosa yake ya jana, lakini hadithi ya hawa saba inatufundisha kwamba mtu hawezi kutambulika kwa kosa moja maishani. Kweli, mtu anaweza kuwa na historia mbaya, lakini bado akawa na hatima njema. Jamii yetu isione gerezani kama mwisho wa mtu. Elimu ina uwezo wa kufungua milango ambayo funguo za chuma haziwezi, na wakati mwingine nuru huwa mahali ambapo hatukutarajia kamwe, hata ndani ya gereza. Na makala hii imesomwa nami Rose Paul, na hii ni The Reminder.